Namshukuru Mungu wa madhabahu hii. Baba alikuwa anaombea magoti, nafikiri ni mwezi wa pili. Nikakulia yale maombi, nikakazia na mfungo wa siku 14. Na nikaja nikatoa sadaka hapa madhabahuni, nikamwambia Mungu, haya maombi nitakaenda kuomba, kwa lolote nitakalokuomba, nitakapopiga ili goti ukapate kusikia maombi yangu. Yapo mengi nilipiga magoti Mungu akajibu, ikiambatana na ile la biashara. Nilimwambia Mungu nimechoka kuajiriwa. Nikachukua kitendo cha imani juzi katikati ya wiki, nikapiga magoti nikamwambia Mungu sitaki tena kuajiriwa na naacha kazi. Nataka nikapate ofisi yangu. Nikapiga goti nikamwomba Mungu. Nilipotoka tu barabarani simu zikaanza kuingia. Mbona hauonekani ofisini huku? Nikamwambia jamani, mimi sasa hivi naenda kufungua ofisi yangu, karibuni. Wakasema umepata wapi ofisi? Sijajua sasa hiyo nimepata wapi ofisi. Nilipotoka barabarani tu hivi nikapata maeneo kama matatu. Nikachagua eneo moja ambalo watu huwa wanalikimbia sana. Nikamwambia Mungu wa babangu Dr. Peter Ikera, hapa wanapopakimbia watu palikuwa pananisubiri mimi. Nikaingia hapo, kitendo cha kuingia nikamuona mama mwenye nyumba muhusika, akaniambia dada karibu. Nikamwambia asante, nahitaji kufungua biashara hapa. Akaniambia dada karibu, karibu sana, ana ukitaka kulipa hata kwa siku, kwa muda gani wewe unavyotaka. Nikamwambia nataka nilipe kwa miezi 3 na nifungue biashara kubwa hapa. Akasema dada karibu. Namshukuru Mungu kwa kweli, Mungu alinionekania na naenda kufungua biashara wiki hii.
Piga Yesu makofi tena.